Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa tuko katika hali njema ya kiafya na imani na akili. Na leo ningependa kidogo kufanya uchambuzi wa mazungumzo tuliyoyajadili hususan siku hii ya leo. Kwa hakika leo pametoka mazungumzo mazito sana, lakini kila mmoja wetu ana kipawa chake cha kufahamu mambo. Kuna wengine fahamu zao zaangalia masafa mafupi, wengine wanaangalia masafa ya kati na kati, na wengine Mwenyezi Mungu akawajalia wakawa na mtazamo wa masafa ya mbali. Sote sisi tukiunganisha pamoja, basi kuna nguvu fulani ambayo tunaleta uhai katika jamii. Uhai unakuja katika jamii kwa sababu ya ushirikiano. Na kwa upande mwingine wa shilingi ni kwamba ni masikitiko, kwa kuwa ukiwa pahali kuna wajuzi na wajuzi wale wakawa kwa njia moja ama nyingine hawachangii, hawasaidii, hawajitokezi, basi kidogo pana maradhi fulani katika hii jamii. Na njia ya kutibu maradhi si nyingine, ni kupeana nasaha, kwa sababu yule unayempa nasiha tena kwa njia nzuri. Sisi tutatoa nasaha kwa njia nzuri, hatutukani, hatulaumu wala hatukashifu. Tutatoa nasaha kwa njia nzuri kwa wale wenye mchango mkubwa zaidi katika haya mambo tunayoyafanya, wasikae nyuma, wajitokeze. Wacha niwachukue katika mlango wa nasaha. Mlango wa nasaha ni mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kwamba dini yetu hii ni jengo ambalo lililojengwa juu ya nasaha. Ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Moja katika masiku niliwahi kufanya ziara mimi na wenzangu kwenda kumtembelea mmoja katika wanavyuoni wetu wakubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa jina la Sheikh Muhammad Sharif Famau. Tulipokwenda kumtembelea ilikuwa hali yake si nzuri, pata maradhi, sukari, presha, nini, lakini ni mwanachuoni, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, lakini tumeona mengi sana ya kujifunza katika subra aliyokuwa nayo ya kimaisha. Ameishi na familia yake kwa ustahamilivu wa hali ya juu, na kila ukimuona hata kama ni mgonjwa, lakini anakuonesha kwamba ana furaha. Katika siku tulikwenda kumtembelea Sheikh Muhammad Sharif Famau, akaona zile shughuli ambazo tunazozifanya, hususan mimi binafsi nilikuwa nikifasiri vitabu vya dini kwa lugha ya Kiswahili, ema kutoka katika lugha ya Kizungu mpaka Kiswahili, ama katika lugha ya Kiarabu mpaka ya Kiswahili. Nilikuwa na ushirikiano na wenzangu kadhaa tukisaidiana katika kuboresha vitabu kama vile, ikawa manake vinasomeka kwa lugha ya Kiswahili ya kufahamika. Na vitabu ambavyo nilivyowahi kufanya, walillahi alhamd, ni takriban vitabu karibu 15. Sheikh Muhammad Sharif Famau tukamuonesha shughuli zile tulizozifanya, akafurahi sana na akavutiwa. Sasa wakati twamaliza mazungumzo, twamuata Sheikh Muhammad Sharif twenda zetu, akasema hebu kaeni chini, nataka kuwapa nasaha. Sote tukakaa chini, akatupa nasiha, kwa sababu ameona kwamba hawa vijana wana msukumo fulani ambao ni mzuri kwa jamii. Akasema, siku yoyote ukimsikia mtu awaambia wenzake, jamani tutengezeni ndege, jamani tutengezeni ndege. Jamani, sikizeni vizuri haya maneno, ni maneno mimi nawapa, nimeyapokea kutoka kwake yeye mwanachuoni huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mmoja akasema, jamani, tutengezeni ndege. Kisha kutazuka watu aina kwa aina. Wengine wasema twaweza wapi mambo ya ndege sisi bwana. Sisi bwana, sisi na ndege wapi kwa wapi? Hiyo ni kategori moja ya watu. Kutakuja wengine pale pale, atainua mkono akwambia, jukumu langu ni nini katika kutengeza ndege? Wataka mimi nifanye nini ili ndege ifaulu kuwa ni ndege? Akasema hii ndio kategori ya watu ambao watakanaoshikane nao. Tutengeze ndege. Yule auliza jukumu langu ni nini katika kutengeza ndege? Hapa sasa ndio nasema mabongo yetu yako katika capacity tofauti ya kufahamu mambo. Haimaanishi kwamba Sheikh Muhammad Sharif asema tutengezeni ndege tukatafuteni mabawa na mande. Huu ni mfano anatupa kwamba tufanyeni jambo moja kubwa zuri. Sasa huyu anauliza mimi jukumu langu nini katika kutengeza, yani anaunga mkono, atasaidia kiasi cha uwezo wake. Yule mwingine mwate kando, yule akwambia sisi wapi kwa wapi na ndege bwana, hatuwate bwana, hatuwezi bwana, sisi umma mayit. Hawa wenye maneno kama haya asema wawate kando. Kwa hivyo kutengeza ndege ni mfano mzuri kwenu nyinyi. Ukisikia pahali pataka kutengezwa ndege, mwishowe kama si nyinyi au kizazi chenu, watu watakuja kuiona ndege ikiruka, lakini asli ilianzwa kutengezwa na hili kundi lenu. Hii ndio nasaha yangu kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu awabariki. Tukatoka tukenda zetu. Hayo maneno mpaka leo mimi yanagonga kichwa changu kabisa. Ndio sababu sitaki kusikia mtu asema hatuwezi, tumeshindwa, wachaneni. Nikisikia mtu asema hivi, mimi umpa udhuru kabisa, nikamuata, nikatafuta yule ambaye mfano umeanza, alhamdulillah, tumeuona. Nimeanza na fikra, nataka kuandika historia ya kitabu, wakajitokeza waliojitokeza kunisaidia. Wallahi, Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awalipe wema mkubwa sana. Sitaki kuwataja majina, lakini kuna watu ambao daraja yao ya mpira, daraja yao ya umri wamenishinda mimi, lakini walisikiza maneno nilipowaambia na mpaka leo wako na mimi. Na nawaomba wale ambao bado hawajazingatia na kutafakari warudi nyuma, waunge hili jambo. Hili jambo si lazima tutengeze tuone sisi matunda. Sisi tuweza anza tukaondoka ulimwenguni, watakuja watoto waje walienue, kisha sisi tupate dua zao huko tutakakokuweko. Zingatieni maneno kama haya, muyatafakari. Siku ya leo ndugu yetu Shahidu ametuambia maneno mazuri sana, akasema lazima tujitokeze. Unaona sasa ndege yatengezwa hiyo. Shahidu asema wadhamini wajitokeze. Kwa hivyo ile kauli yake tayari ameshajitolea upande wake. Ndugu yetu Ahmad Shabibi ametupa mfano mzuri wa Tanzania. Tanzania sisi tulikuwa tuko mbele ya Tanzania, leo Tanzania wako mbele yetu tena sana, namba 4 katika Afrika. Ndugu yetu Omar bin Ginab asema maendeleo lazima yaungwe mkono. Unaona sasa watu wanajenga nini sasa? Watu wanajenga ndege. Ndugu yetu Ismail Falkao ametoa mifano, akaeleza hali tuliyokuweko na jinsi ya njia za kuendelea. Mzee wetu Hussein Ismail akasema tutafakarini jamani, kwa mifano ya wazee wetu wa hizo zama zilizopita, wazee ambao waliwahi kucheza wakapigwa 13 bila, lakini ilipokuja marudiano wakafanya nini? Wakageuza ikawa mabao 2-2 ama 2-1. Ni vitu gani vilifanya timu hizi zika improve? Ni juhudi kubwa na bidii. Kwa hivyo sisi jamani, tuweni ni watu wa kutaka kutengeneza ndege. Hali imezorota, lakini ni jukumu letu sisi kuleta mabadiliko, na mabadiliko hayaji kwa kufunga midomo. Ukiwa hujachangia kitu mpaka leo, twakuomba badilika ndugu yangu, tuweni pamoja, tushirikianeni. Kila tukiona mtu mwingine ameingia ambaye sisi tuko watu wa kawaida mara mara nyingi, lakini kila tukiona mtu mpya ameingia katika hili jambo, nyoyo zetu zinazidi kupanuka, tunasema tunapata nguvu, tunapata nguvu.
Kwa hivyo tusirudi nyuma, tuendeleeni na hili jambo. Huu ni wasia mzuri sana, lao tutautia katika akili zetu na tutie katika nia zetu kwamba twataka mabadiliko. Kwa hivyo kwa uchache, sitaki kuchukua muda mwingi, na kama ilivyo ni kwamba wakati wa Afrika Mashariki sasa ni usiku tena, nafikiri watu watakawapumzike. Kwa hivyo nawaachia kibwagizo cha nasaha nzuri kama hii, tuifikirieni, tuizingatieni, na kesho pia ni siku. Kwa uchache wa mazungumzo yangu nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.